Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali, akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako, akulinde Mola, linde anga lako na ardhi yako Mola.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuahidi katika sehemu ya tano ilivyoishia kwamba tutaweka maombi kwa peke yake juu ya kuomba utimilifu wa Mungu kikusudi kwenye maisha yetu. Bila shaka hii ni nafasi ambayo Mungu ametupa tuweze kuomba angalau kwa muda sawasawa na kutaka kwake. Nataka tuombe pamoja, na nataka tuombe pamoja, na maombi haya yawe ni sehemu ya maisha yako. Endelea kuomba na kuomba, endelea kuomba na kuomba. Na ikiwa hauna nguvu za kuomba, unaona ndani yako kuna uzito na unataka kuomba maombi haya, fuatana na mimi sala hii. Kama Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu, na ndani yako natamani kuomba maombi ya kusimamia ufalme wa kuhakikisha kusudi la Mungu linatimizwa kwenye maisha yako na katika maeneo tofauti tofauti kwenye taifa na katika maeneo mengine. Fuatana mimi katika sala hii. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu, naomba unisamehe ikiwa kuna sababu yoyote inayosababisha ndani yangu nisiweze kuwa na nguvu ya kuomba. Ikiwa nimekuwa na mitazamo ya kibinafsi, najiombea mwenyewe, siombei wengine, kwa namna ambavyo haujaachilia nguvu zako za kiwakati za kimaombi za ukamilifu wa kusudi lako kwangu na kwa watu wengine kwenye taifa, hata maangamizi mahali fulani na maanguko na uharibifu umetokea kwa sababu ya mimi sijaomba. Mungu unisamehe, naomba neema yako iwe juu yangu, unisamehe na unisamehe, na si rehema zako ziwe juu yangu. Naomba nafasi nyingine tena mara hii, na unipe nguvu zako mara hii, ili niweze kuomba na nguvu zako za kuomba maombi yanayodai ukamilifu wa kusudi lako. Hizo nguvu zako ziwe juu yangu, nguvu zako ziwe juu yangu, nguvu zako ziwe juu yangu, ili niweze kuomba kama upendavyo, kama ulivyosema, kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, ili kwamba tuweze kuomba kama upendavyo Mungu, na kwamba kama ulivyosema, katika mambo yote unafanya kazi pamoja na wale wakupendao. Unipe moyo wa kupenda kufanya kazi pamoja na wewe katika hii nafasi ya kuomba maombi yanayodai ukamilifu wa kusudi lako. E Mungu, naomba nguvu zako ziwe juu yangu, nguvu zako za kuomba, nguvu zako za kuomba ziwe juu yangu. Nami napokea nguvu za kuomba, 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 napokea nguvu za kuomba. Ikiwa kuna nguvu zozote zenye kuzuia nguvu za Mungu, zishuke ndani yangu, zishuke ndani yangu, zishuke ndani yangu, na kubomoa hizo kuta, na kubomoa hayo mazuio ndani yangu, na kuondosha huo uzito. Naunyiza damu ya Yesu Kristo katika miguu yangu, naunyiza damu ya Yesu katika fikra zangu, nateka nyara fikra zangu zipate kumtii Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika Jina la Yesu Kristo, naangusha kila ngome zote zinazojiinua kinyume na elimu ya Kristo, ili nisiwe na ufahamu, ili nisiwe na maarifa ambayo Kristo anataka niyapokee katikati ya kuomba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nakataa kila upofu katika macho yangu ya rohoni, katika jina la Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu katika macho yangu, oh, ili macho yangu yatiwe nuru, niweze kuona jinsi nipasavyo kuona. Orapakoria masaka, katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Oh, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako maradufu, zitazidi kwa juu yako maradufu. Nguvu za Mungu zitazidi kwa juu yako maradufu. Nguvu za Mungu zitazidi kwa juu yako maradufu. Endelea, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, na nguvu za Mungu zinashuka ndani yako, zinashuka ndani yako na kutengeneza mazingira ya wewe kuomba ambao hayakuwa mazuri katika ulimwengu wa roho, yaliyokuwa yameharibiwa. Mungu anasema hivi, nitapita mbele yako na kutengeneza mahali palipo paruza ili kukutolea hazina za sirini. Oh, usipoomba kuna vitu vilivyofichwa hauwezi kuvipata vilivyo haki yako. Oh, robo saka, na iliyo haki ya ufalme wa Mungu haviwezi kutokea, lakini kwa wewe kuomba vinadhihirika. Kama kuna vizuizi kwa maombi haya, vizuizi vinaachia, vizuizi vinaachia, vinaachia. Rika pando robo saka. Ikiwa kuna mikono ya nguvu za giza imenyoshwa juu ya mtu huyu, juu ya mtu huyu, ili kutenda mabaya juu ya hali yake ya kiroho, juu ya maisha yake yanayodai utimilifu wa kusudi la Mungu, asiwe na utulivu wa ndani, na tamka katika jina la Yesu Kristo, na vunja hiyo mikono iliyonyoshwa ili kuweka mgandamizo juu yake, ili kumzuia asiombe, kumzuia asisome neno, asitafakari neno lako Yesu. Hiyo mikono yote ya nguvu za giza, mikono ya kuzimu, hila zote za kuzimu, hila zote za nguvu za giza, na zikataa katika jina la Yesu juu yake. Oh, katika jina la Yesu, zinazoweka mgandamizo ili kumzuia utimilifu wa kusudi la Mungu usitimie katika ndoa yake, katika kazi zake, katika biashara yake, katika maisha yake ya kiroho, katika utumishi, katika huduma yake, katika nafasi yake, katika ngazi ya taifa, katika maeneo tofauti tofauti ambayo umempa. Damu ya Yesu Kristo, damu iliyo maana Mungu kwa ajili ya agano jipya ipite na kutangua kila maagano orabasakatarababashika rika pando robosaka ambayo yameambatana katika maisha yake yanayozuia asiweze kusimama kutumikia kusudi lako. Ndiyo natangua na kubatilisha hayo maagano kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya kutangaza na kudai agano jipya katika Kristo Yesu. Nami navunja hiyo mihuri inayoachilia uhalali wa kumbana mtu huyu kiagano. Oh, hilo agano na nguvu za giza, natangua na kubatilisha nguvu ya hilo agano, nalibatilisha na kuliondosha kabisa juu yake, na uhalali wa nguvu za giza kumshikilia na kuzuia miguu yake na kuzuia utayari wake katika jina la Yesu Kristo. Nakataa hizo nguvu za giza zilizomshikilia, zilizomfunika. Oropo koria masaka, nguvu za giza ondoka juu yake. Hiyo damu iko juu yake, inanena mema, kinyume cha uhalali wenu kukaa juu yake, kinyume cha uhalali wa kuzuia kusudi la Mungu kwenye ndoa yake, kinyume na uhalali wa kuzuia kusudi la Mungu kwenye biashara yake, kwenye kazi yake. Rika paka sayabo, rika poria mosa paya makasira, rika paka kasiki toroboshaka, ropo kosaka pandi ribokoria masika, shikitirimako robosaka pa riko poko kosokoto rika pandi ribokosaka. Ndiyo nakata na kuvunja kila nguvu, kila weza, na ng'oa kila mapando ya nguvu za giza yaliyopandwa katika maisha yako ili kuzuia usikae katika utumishi ambao Mungu amekuitia katika jina la Yesu Kristo. Kila uzito uliowekwa ndani yako naamuru upate kukuachia. Oh, shenda makasira shete panda Kasa shete pata ya bakasila. Ndiyo natamka moto, ndiyo natamka moto katika nafsi yako, moto katika nafsi yako, moto, moto, moto katika jina la Yesu, moto katika taswira ya uso wako, kila kilichowekwa ili usikubalike, ili usiweze kutenda kazi ya Mungu mahali na mahali, ili usiweze kukubalika katika nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Oropokoria masaka, anatamka damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itakase uso wako, itakase taswira yako. Rika panda rabasaka paramashete lemamandila rika panda sile bando, mauti iliyokaa katika miguu yako ili kukuzuia, ili usitende kwa ukamilifu, ili kila unachokitenda kife, ukate tamaa. Oh, uache unyofu wako katika Kristo, uache ukamilifu wako wa kuomba. Na tamka mauti katika damu ya Yesu, mwachie miguu yake, mwachie miguu yake, mwachie miguu yake katika jina la Yesu. Achia uzao wake, achia uzao wake, achia jamaa yake, achia jamaa yake katika jina la Yesu, achia ukoo wake katika jina la Yesu. Rika panda rabakasira, rika parabasaka, achia biashara yake, achia mazingira ya biashara yake katika damu ya Yesu, achia mazingira ya nyumba yake. Orobosapa karia mamasiki paroboboshiki rike panda bakasira riko panda rabakasira, na ng'oa kila mapando yaliyopandwa kwenye maisha yako yenye kuweka upinzani mbele yako. Yes, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo inapita mbele yako, inapita mbele yako, inapita mbele yako. Kila hali ya kiroho ambayo imewekewa namna ya kukuzuia, wengine wote wanapita, lakini wewe haupiti, wewe haupiti, wewe haupiti, kwa sababu ukipita utavuruga makusudi ya nguvu za giza. Natamka kwa damu ya Yesu, hiyo mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho ya kukuzuia ili usiweze kutimiliza kusudi la Mungu kwenye huo mtaa, kwenye huo mtaa, kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia. Oh, hiyo damu ya Yesu inapita mbele yako na kufanya njia pasipo na njia, na kufanya mpenyo pasipo na mpenyo, na kufanya msaada pasipo na msaada. Macho yako yatiwe nuru uweze kuona jinsi kupasavyo katika jina la Yesu Kristo. Oh, ye pata ya mando rika pando robosoko rika pato robosoko paria masika pandiribosa rika panda raboshakata rika pato robosaka pa shete pandiribosa kayandaba rike pora mama shakapa riko poko sokoto rika pando robosaka rika pando roboshakata rika pando robosaka. E Mungu, kama ulivyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kuacha njia zao, umesema utasamehe kabisa na kuponya nchi yetu. Na nakuja mbele zako e Bwana, kwamba umesema utasikia maombi yetu na kutuponya na uso wako utakuwa kwetu. Mungu, nakuja mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba toba kwa ajili ya mazingira ya kiroho ya taifa letu la Tanzania, kwa ajili ya hali ya kiroho katika ardhi na mipaka ya ardhi ya taifa la Tanzania, katika kila lugha, katika kila jamaa. E Mungu, katika kila wilaya, urehemu katika mambo yale yanayoleta anguko na yanayoleta uovu. E Mungu, utusamehe kama kanisa mara ambapo hatukusimama katika zamu zetu. Ulivyotuita kuomba, kila mtu alikuwa anaomba maombi ya kwake, kila mmoja alikuwa na ajenda za kwake. Hatukuwa tayari mbele zako, hata mwovu akapanda uharibifu katikati yetu, na leo tunalalamika, mbona hiki hakiko hivi? Uturehemu kwa kulalamika kwetu, uturehemu kwa kutokusimama Kusimamia kusudi lako ili kudai ukamilifu wa kusudi lako katika ngazi ya taifa, katika taifa letu. Jamii zetu zimeharibika, ziko kinyume na kusudi lako, si kwa sababu ulitaka, ila kwa sababu ulitafuta mtu aweze kusimama katika hiyo nafasi alitengeneze boma, lakini hukumkuta. Kama ulivyomuuliza, kama Ibrahimu alivyouliza, je, ukikuta mwenye haki mmoja utaweza kuangamiza? Ukasema, akauliza, ukasema hutaangamiza, lakini baadaye akaogopa kushusha nafasi na kutaja mmoja juu ya Sodoma ikaangamia, kwa sababu hakuweko mtu ambaye aliweza kuomba jinsi ipasavyo. Ibrahimu alipata hofu, hakujua jinsi ambavyo ilimtakiwa akamilishe maombi haya. Huenda na sisi tumefanya kama Ibrahimu, tukaogopa kwamba Mungu atajisikia vibaya kwamba tunabaki tunaenda mbele zake kila saa kila saa. E Mungu, katika jina la Yesu, ikiwa maombi yetu tumeomba lakini hajafikisha utimilifu wa kusudi lako, uturehemu, uturehemu kwa ulegevu huo, uturehemu kwa ulegevu, uturehemu kwa ulegevu, uturehemu e Bwana, uturehemu. Rika panda rabakasila, rika palabanda pakasaya, riko paya bakasila, rieka pate kose panda, rika paka kasakapa, sheke poto poya bakasila, rika paka kasekete, riki paka basila, mako poya bakasikikitiribando, riko pakitinda bakasila. Oh, katika jina la Yesu nakusihi e Bwana Mungu, uturehemu, naam, tutakase, takasa miguu yetu, utupe neema yako na utupe roho ya neema na maombi, tuweze kusimama kama kanisa lako na kuomba kwenye nafasi zetu, ili tusae ukamilifu wa kusudi lako. Oropoko rabasaka rika panda paya panda yele palande kitanda kitete rika pando boseketa riko pate sheke parobo shika panda baba shikiribo rike tamanterebo rito bakasira shete pako kosikitelama riko pake sheketa oropokoria masaka. Umetuweka katika biashara, umetuwekea katika makampuni, umetuweka katika nafasi tofauti. Tulivyofika huko tumekuwa na vipaumbele vya kwetu vya kuona kwamba mapenzi yetu yanatimizwa na njia zetu zinashibishwa kwa jinsi ya mwili. Hatukutaka kujua shauri lako, turehemu. Tumekuacha wewe chemichemi ya maji ya uzima, tumejitenga nawe e Bwana, tumekukataa na wewe umetukataa. Uturehemu e Bwana, mara hii uturehemu. Orapakasilabo, uturehemu e Bwana, makasika pandorobosaka, uturehemu, uturehemu kapakasila. Kwenye biashara umetuondoa, kwenye kampuni umetuondoa. Huenda tupo katika hizo nafasi, lakini impact yetu ya kuwepo katika hizo nafasi haiko, kwa sababu tumejitenga na wewe. Uturehemu, uturudishie tena e Bwana. Orobosaka paya makasila rike paya makatebo rika paye busi kapanda raba sheke pata baba shikiriribo rike palalaba shiki palalabo rilelelebo sikitirima rika papa pakashekete rika panda raba riko paya makasikiriribo ribobo shakata rile paka paya alalala sikitirira rike keketerebo riko paka kakatayaba riko paya makosa paye riki pate pora mataya rike pato boseketa rito poko sheteremana riko paketoria mashakapa riko pakasikitiriribo rieso pakusheketa rika paka pakasaka. Kila mmoja Bwana amegeukia njia ya kwake, tumeacha njia yako naam uliotuwekea Bwana kwenye hizo nafasi, kwenye mitaa tuliyo nayo, kwenye ndoa zetu, hatujasimama katika kusudi lako Bwana. Oh, kila mtu ametenda kama unavyo vema. Oh, hatujatafuta yale ambayo yanatupa kuona ukamilifu wako. Oropokoria masiki pari kasoka riko paka Saka, umetukataa sisi na uzao wetu, umetukataa sisi na watoto wetu Bwana. Orepakarabashaka, o watoto wetu wameharibika, tunalalamika watoto watoto, kumbe sisi hatukuwawekea misingi mizuri wenyewe kwa kutokusimama katika nafasi zetu. Uturehemu, uturehemu, rika pakasira rika pakoroboboshaka, uturehemu, uturehemu Bwana, rika patorobosaka rika pakapaya makose ketaya matayabo rike pato riesapayeta pandara ikapata bababashikiriribo rika patorobosaka. Tumeacha kuombea viongozi wetu kwa sababu labda kuna mahali wametuuzi. Oh, turehemu kwa ajili ya fikira zetu hizo, uturehemu, utusamehe Bwana, na utuponye fikira zetu Bwana. Rika pakakasaka, ututakase roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Oh, tupate kibali mbele zako mara hii, utukubali sisi na taifa letu lote, tukubali sisi na kanisa lako Bwana, tukubali sisi na nchi yote ya Tanzania, tukubali sisi na mikoa yetu na wilaya yetu, ukatusamehe, ukatuponye Bwana. Orika pakoriama masika, kama ulivyosema tukiondoa maovu nawe Bwana oh, utatujenga, hutatuondosha, hatutaondoshwa. Mungu Mwenyezi, nakusihi utujenge kwa upya tena, rika pakasaka, utufinyange e Bwana, oropokoria masaka riko pakasaka, kwa maana hatuna kimbilio jingine ila wewe peke yako ndiwe Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hakuna Mungu mwingine mfano wa kwako awezaye kuponya, awezaye kuokoa. Wewe ndiwe e Bwana oropokoria masaka, unaweza kutuganga jeraha zetu, kutuponya jeraha zetu, kama ulivyosema, lalueni mioyo yenu wala si mavazi. Orapakoria masaka, kwamba yumkini utakuja na kutusamehe na kutuponya sisi na nchi yetu, sisi na mipaka yetu, sisi na serikali yetu, sisi na mifumo yetu ya uongozi na mifumo yetu ya maamuzi. Rika pakoria masiko ropokoria masikopa riko pokokoshekete rika pata bakasira rika patoroboshekete rika pantorobosaka rike patikosokopa shikitirimano rika pantorobosaka pakataya rika pata riko kosokoto sokoto shekete kataka karapaka oyemanda sheketapanda elepandalaba yete pandikiterelelebo ikitapate kisekepandi itikapaya makoso rika patoroboshaka rika patoroboshata rika pandorobosaka katika jina la Yesu. Oh Mungu, wewe ni Mungu. Oh Jesus, wewe ni Mungu usiyeshika ghadhabu daima. Orabasakoroboshanda oramasakoroboshaka pandarabakuramasaka. Ponya taifa letu la Tanzania, ponya jamaa zetu za taifa la Tanzania, ponya lugha za Tanzania. Oramasaka manda ramasikirimando rika pata ramasaka, ponya mitaa yetu. Orika pando robosaka, utimilifu wako upite na kwa ajili ya wokovu wako mara chini ya neema yako msalaba. Rika panda rabakasira rika pato robosaka, na katika nafasi zetu za uongozi katika serikali ya taifa la Tanzania, natamka damu ya Yesu Kristo ipite na kunena toba na kunena rehema zako na kunena huruma zako Bwana. Rika pata makasaka. Oh, ikiwa kuna chochote kimepitishwa katika hizo nafasi ambazo zimezaa uharibifu na ubaya, Mungu rehemu e Bwana, rehemu mtu yote aliyesimama kama kiongozi katika hizo nafasi akapitisha alivyopitisha. Oh, rehemu e Bwana, urehemu e Bwana, usamehe e Bwana. Oropokoria masaka manda bakasakapa rika patokoria masaka, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa ya kijiji. Oropokoria masokopa rika patoribokoshaka rika pata makasira, katika Ngazi ya kitaifa, rika pakokoroboshaka rika patarabasaka, zimepitishwa ajenda za siri ili kubomoa ukamilifu wa kusudi lako. Mungu, nasimama kama alivyosimama Haruni kwa kile chetezo, nami nasimama kwa chetezo cha damu ya Yesu. Orapa korobosaka oriabakosaka paya makasilabo rika patoria mamasika riko pakoria mamashaka rika patorobosaka rika pandorobosikitirimando rika patoroboshata rika patorobosaka rika pantabakasila shete paka kapayamo sopo koria mashiki pita makosa paya riko ntorobosiki tirimando Jesus rika pandoroboshakata yetamanda rapakaranda bakasika panda ramasikindere porika panda rito rata soka pandila yete posika panda oh, ri lapaka kamlivyosema, uso wako utakuweko kwetu na macho yako atakuweko kwetu. Utasikia sasa maombi yetu tuombayo. Mungu penda, e Bwana, kuachilia neema yako na roho ya maombi katika kanisa la taifa la Tanzania. Wape waombaji, wape watu uliowapa huo mzigo kuomba kwa maarifa na kwa hekima yako Bwana katika taifa hili, ili kuweko na uponyaji, ili kuwepo na uzima. Orika pakaria masaka, palipo na uchungu pakawepo na ladha ya utukufu wa ukamilifu wa kusudi lako Bwana. Rika panda rabakoria masika riko pokoria mamasika paya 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 bosa rike panti korobobo shekete rika panda rabokosaka sheke koria mamasiki pando riko poposokopo riko porobo sheketa rika pando robo shakata rika pato robo shakata rika pando robo sokoto rika pando robo shakata rika pando robo shakata rika pato robo shakata rika panda oh rika panda oh ropo kosaka yete ndaka yeta banda oh rita manda pakasi kirinda rabo oh ye pata payeke sapata payete poribanda bakase terere yikita pandite boye ililibo rika patoria mashaka oh Mungu pita ukitugusa oh makuhani wako tuguse kwa neema kwa msalaba. Pita ukisema amka wewe usinziaye, utoke katika wafu na utuangaze tujue ni nini yaliyo mapenzi yako, ili ukamilifu wa kusudi lako katika taifa la Tanzania na jamii zetu upate kwa dhahiri. Oropokoria masaka rika panda mosika mando riko pale setaka yantaya kasikitirimando ropo kosheketara mamasiki riko poribo bosheketara mamasiki rienda ropo koroboshaka pandiri korobosheketa rika pati korobobosheketa rika pandoroboshakata rike pato sopatikataya rika pandorobosaka. Oh, watu wako waliofungwa natamka wapate kufunguliwa ili waweze kusimama katika nafasi zao, waweze kudai ukamilifu wa kusudi lako katika jina la Yesu. E mateka uliyetekwa na kufungwa katika mashimo, natamka katika damu ya Yesu. Oropokoria masaka rika patoria mamasaka orika pakasaka, uliofungwa kaskazini, uliofungwa kusini, uliofungwa magharibi na mashariki, upate kufunguliwa kwa hiyo damu ya Yesu. Rika pashanda, upate kusimama katika nafasi yako. Ulisukuma utoke katika nafasi yako. Oh, damu ya Yesu inakuketisha tena katika nafasi yako ili uweze kusimamia kusudi la Mungu. Rika pashaka riko poria masaka rika panda rabakasira, kutoka katika kila lugha, katika kila jamaa, katika kila taifa. Ropo koria Uliyefungwa upate kufunguliwa, uweze kusimama orikapasakata katika nafasi yako, rikapakasakata rikapakasakata rikopokosheketa rikapakashikitirimano ropokoshikitirimano rikapakakasikitirikamando riamaseketarama sheketererebosa rikapandorobosokoto rikapatorobosokotorobosokoto rikapandoroboshikitirimando rikapatorobosokotorobosakata rikapatorobosokoto rikapatorobosheketem rikapandoroboshikitirimano rikapandorobosakata rikapandoroboshata riposoka panda bakasira. Kila mikataa iliyofunga miguu yako ili ukose utayari wa kusimama katika nafasi yako na kuwajibika ikupasavyo kimaombi kwa ajili ya kudai ukamilifu wa kusudi la Mungu kwenye mtaa wako, kwenye taifa lako, kwenye eneo lilopo. Orikapanda rabakasira na kata hiyo mikatale katika miguu yako, hizo kamba zipate kukuachia, hiyo minyororo, hivyo vitanzi, hiyo mitego rikapakashata iliyokunasa na kukubana katika mashimo ipate kukuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, upate kuwa huru katika damu ya Yesu Kristo, upate kuwa huru katika damu ya Yesu Kristo. Mahali umefungwa katika nyumba familia, katika nyumba ukoo, katika nyumba taifa, katika nyumba nafasi ya kazi, katika nafasi yoyote uliyo nayo, natamka damu Yesu pita na kukufungua. Oh, ikiwa katika nafasi kuna madhabahu zilizokubana na kubana hali yako ya kimaombi, damu Yesu napita na kukufungua. Damu Yesu napita na kufunua utukufu wa Mungu mala. Oh, rika pasaka, nguvu za giza hazitakuweza tena. Oh, rabasaka panda la baba sheke parabashika riko poko shakapa rika pashakata. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu, na nguvu za kushinda ziko juu yako. Ria pakosheka rika pata ya pakosaka riko poria mamashika rito poria masheketa. Jesus. Ribo shanda orabasiko roboshakatara mamasikirimano riko poria masoko toroboshakata rika pato robosoko toroboshata riko poria masaka taraboshete riko poroboshaka tarabosoko toroboshakata. Oh my God, Mungu ponya, ponya mitaa yetu, ponya ardhi yetu, kila ugonjwa uliopo katika ardhi unaoleta maharibifu haya tunayoyaona katika mitaa yetu. O rabashaka paria makoria masaka rika pata rababashaka rika patoroboshoko makasaka rika pata rababashaka. Kila tamaduni ambazo ni mapando ya nguvu za giza, Yesu tunang'oa katika damu ya Yesu Kristo, katika ardhi ya taifa la Tanzania, katika mipaka, kila mlango ulioingilia lililopandwa hilo pando, ndipo hapo lipate kung'oka na kupotelea hapo katika jina la Yesu. Natamka moto upite ukiteketeza, upite ukiteketeza na kuharibu kila mapando yote ya nguvu za giza katika mitaa yetu. Rika pashata rika pato roboshaka rika pando roboshaka yenye kuweka kuleta zuio la ukamilifu wa kusudi la Mungu. Hiyo damu ya Yesu Kristo inapita kinyume cha kila mazuio oripakarabasaka yenye lengo la kupinga Kristo asitukuke, Kristo asiazimishwe, Kristo asidhihirike. Rapa koroboshaka rika pato roboshaka yanaozaa hatia, yanaozaa hatia, yanaozaa mashtaka rika pata ya bakosa riko poria mashaka riko porobosheketa rika pando roboshakata. Jesus, my God, Jesus korabashanda rika pando robosaka rika mando robosoko mataramasoko toroboshaka. Mpendwa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa mfululizo huu, kwa jinsi tunaishia hapa, lakini endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe juu yako, neema na roho ya neema na maombi iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, si vikofichwa mali. Akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Tumeshaionja Tanzania ya leo, tumekula vya kwake, tumekunywa vya kwake. Tanzania ya jana ilitengenezwa na wajana, tumeifaidi leo kwa kazi waliofanya. Tuwatengeneze wale wajao, waikute iko salama. Tanzania ya neema, Tanzania yangu, nakupenda, nakuombea. Oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Kinachoipa fahari nchi yetu sio pekee milima, mbuga na wanyama, bali mioyo inayoona fahari ya kuitwa Mtanzania mzalendo. Kinachoipa ukubwa nchi yetu si mipaka pekee wala wingi wa watu, ila ni moyo wa kukubali kufa kwa kupigania maslahi yake. Mola akulinde Tanzania yangu, yeah. Akulinde Mola, Mola akulinde, alinde watoto wako wote. Mola, Mola akutunze. Yeah. Mola akutendee mema, akulinde nchi yangu. Mola, kumbuka damu na machozi ya waliotuwekea misingi, damu yao na machozi ikawe rutuba ya kusitawisha vizazi vijavyo. Ardhi yetu tuipandapo mbegu, ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu, ili nchi yetu idumu milele. Mola akulinde Tanzania yangu, oh. Akulinde Mola, akulinde, usipatwe na mabaya na magonjwa na ajali na majanga yawe mbali nawe Tanzania. Mola, Mola akulinde Tanzania yangu, nakuombea kwa Mungu akulinde Mola.
Yako yote, watu wako wote, Mola akulinde.